Asilimia kubwa ya wachungaji wa Kikristo na hasa wa Kipentekosti, sheria zilizopo, mamlaka iliyopo, ikiamua kuzitazama sheria zilizopo na kufuatilia mwenendo wa namna wanavyo survive, namna wanavyojenga makanisa yao, namna wanavyokula, namna wanavyosomesha watoto wao, namna wanavyojenga majumba yao, namna wanavyomiliki magari yao, na kuhakikishia mamlaka iliyopo au mamlaka itakayokuja wakati fulani ikiamua kutazama mwenendo wao, wachungaji wahubiri wa Kikristo na hasa wa Kipentekosti, asilimia kubwa hawatakwepa kesi, wataingizwa moja kwa moja kwenye kesi ya utakatishaji fedha. Mbili, kesi ya kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Tatu, psychological robbery, unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia mabavu. Wanatumia silaha ya kiakili kujikuta watu wanafirisika, wao wanatajirika, kwa sababu hata silaha hizi bunduki na silaha nyingine yoyote imetoka kwenye akili. Kwa hiyo wao wanatumia silaha ya maneno na akili kunyang'anya mali kwa nguvu, na baadaye wanaanza kusema wanatoa kwa hiari. Hiari haiko hivyo, nitaenda kukuonyesha kwenye Biblia. Hiari haiko hivyo, nitakuonyesha kwenye Biblia. Hiki kinachofanyika ni psychological robbery, utakatishaji fedha, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na hata uuaji wa kiakili ambao mwisho wa yote unapelekea uuaji wa kimwili, kwa sababu mtu akikosa majibu au akidanganywa majibu ya maisha yake, akaambiwa angetoa hiki angepata kile, angebarikiwa pale, angetoka kwenye mtego huu, kwenye ugumu huu, kwenye maumivu haya, na asipate, akachukua hatua fulani, akachanganyikiwa, na mwisho yote akafariki. Inawezekana kabisa mchungaji mhubiri akahusika kuwa sababu ya kifo cha mtu huyo. Hizi kesi nne ambazo hazina dhamana, kati ya hizi hazina dhamana, lakini vifungo vyake ni miaka 30, kifungo cha maisha na hata kunyongwa hadi kufa. Nifuatilie, nitakuonyesha sheria. Sitaingia sana kwenye sheria, lakini nitakuonyesha vile ambavyo wahubiri hasa wa Kikristo asilimia kubwa hasa wa Pentekosti hawatakuja kunasuka. Ukichunguza namna wanavyoendesha maisha yao, wanavyopata hizo mali, na kuhakikishia kwa mujibu wa Biblia hii wanayoisingizia hii, hiyo sio hiari. Namna wanavyopata mali, hiyo sio hiari. Kibiblia na kisheria ni utakatishaji fedha, ni kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, ni psychological robbery, ni uuaji wa kiakili na ambao sehemu kubwa unapelekea uuaji na kufa kwa mtu kimwili kabisa. Kabla sijaendelea, acha tumsikilize huyu mhubiri hapa, uone anavyotoa taarifa ya visa fulani vya mhubiri kama vile Kakobe, visa fulani alivyoviona TAG. Lakini pia utamsikiliza Kakobe, moja ya kitu ambacho anakizungumza ambacho ukitaka ujue kwa nini wahubiri wa Kikristo kwa sehemu kubwa hasa wa Pentekoste hawana meno. Hata wakisema ubaya fulani watazunguka zunguka. Ukitaka ujue kwa nini hawana meno, wao wenyewe kwa mujibu wa sheria zilizopo, wao wenyewe kwa mujibu wa hii Biblia ni wahalifu, ni mafisadi. Wao wenyewe ni mafisadi.
Kwa hiyo hawawezi kuwa na meno kukemea maovu, kukemea utekaji, kukemea dhuluma, kukemea uonezi, kukemea mauaji. Utajikuta tu wanajing'atang'ata, kwa sababu na wao wenyewe wanajua tu mwenendo wao ukichunguzwa sawa sawa, hawakwepi hizo kesi, wenyewe ni wahalifu. Utaona ujasiri fulani wa Kakobe, na ni kwa nini wakati fulani anakuwa hana ujasiri huo. Tumsikilize huyu mhubiri kidogo, na nitakuwekea pande kidogo vya Kakobe na nitakuchambulia yale ambayo pengine nyuma yake haujayasikia.
Haya ni maonyo maalum kwako Askofu Zachary Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Tanzania. Lakini hili la upendo ambao ulikuwa ndani mwako, upendo ulikuwa ambao uliuzalisha ndani ya kanisa, lilibadilika kabisa pale ambapo ulipotoka Korea mwaka 1999 na kurudi katika nchi ya Tanzania. Watu wengi wameangamia. Wako watu wameuza viwanja vyao kwa sababu ya kile kinachoitwa kulipa zaka. Sio hilo tu, lakini umeweka changizo, changizo ambayo pale mwanzo uliitangaza kwamba itakuwa kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kujenga jengo kubwa ili watu watakaotoka kila mahali sehemu mbalimbali waweze kukaa hapo na kazi ya Mungu iweze kwenda. Biblia inasema kweli ya mtakatifu ndiyo ya mtakatifu inapaswa kuwa ndio na sio inapaswa kuwa sio. Badala yake ukabadilisha juu kwa juu tu, ukasema kwamba sio habari ya jengo, sio habari ya kujenga jengo, ni habari ya kujenga ufalme wa Mungu. Changizo hili sio la kibiblia. Hii itakugharimu siku ya hukumu. Kinyume chake unatakiwa kufuta jambo hilo mara moja. Na hapa ninaongea kama masio Mungu, ulifute jambo hilo mara moja. Zaka ya kupangiwa sio zaka ya kibiblia, sio zaka ya Mungu aliye hai. Unatakiwa kuliacha mara moja jambo hilo. Hilo moja. Swala la changizo unatakiwa kulifuta mara moja. Sio hilo tu. TAG leo nakumbuka siku moja nilikuwa na mchungaji rafiki yangu. Nikaenda kanisani kwake, aliniambia kufanya semina. Nilikuwa nafanya semina katika kanisa lile. Lakini nilimuomba siku moja aweze kunisaidia kwa habari ya mchango, kwa sababu nilikuwa nahitaji habari ya kanisani kwangu, nilikuwa na shida fulani ya fedha ya ununuzi wa eneo. Nikawa namuomba yule mchungaji. Wakati namuomba mchungaji akanikubalia kwamba tunaweza tukafanya kitu hiko. Basi nikawa nimekwenda. Nilipokwenda yule mchungaji akanionyesha listi ya michango ndani ya kanisa la TAG, michango 20. Ndugu zangu, kanisa sio kampuni, kanisa sio SACCOS. Michango 20 ndani ya kanisa moja. Culture ya Tanzania tunafahamu watoaji wengi ni wanaume, ndio wababa wanafanya kazi. Manake michango 20 atoe baba. Mchango wa kumjengea mchungaji nyumba, mchango sijui wa kununua eneo la kanisa, mchango sijui wa mama, mchango wa baba, mchango wa watoto, mchango wa vyombo, mchango sijui wa kwenda kwenye kambi, mchango wa kupeleka wachungaji sijui kwenye vyuo vya Biblia, mchango wa umisheni. Ni mtu huyo huyo mmoja. Inafika hatua mtu
Kwamba huyu jamaa vipi? Na ndio maana unaona naweza kuipiga serikali wananyamaza kimya, kwa sababu sina njia za panya panya. Serikali hii ukiwa na njia za panya panya huwezi kuwakunguta, watakumaliza dakika moja tu, wataweka mambo yako yote peupe. Lakini huku wanaenda wanafanya utafiti wote wote wote, wanaona kila kitu ninachozungumza hivi ndivyo kilivyo. Tofauti yake tu hawasemi hadharani, wananyamaza kimya.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Tuanze na hili ambalo Kakobe amelizungumza hapa mwishoni, ya kwamba ndio maana wanaipiga serikali inanyamaza kimya. Ni kwa nini aliacha kuipiga serikali ikanyamaza kimya pale? Akasema kwa sababu sina makando kando. Serikali hii ukiwa na makando kando inakuzima haraka. Kwa nini aliacha kuipiga serikali? Kuna nabii kwenye Biblia aliachaga kupinga maovu kwenye jamii. Serikali Hii ni takatifu, watu wake, viongozi wake hawana makosa. Jibu ni hilo, liko hapo hapo. Itakuwa kuna makando kando mengine ni haya unayoyasikia, ambayo wakati mwingine kila aliyetoa maoni juu ya rekebisha hili ameonekana adui. Kabla sijachambua maneno ya huyu mhubiri aliyekuwa anazungumza hapa, mengine undani kwamba alitokea wapi, sababu nikuwekea kwa ufupi, ni kwamba wahubiri wa Biblia uliwahi kuwaona wakawa matajiri kuliko waumini? Kwa sababu kuwa mhubiri ni kuwa sadaka. Ndio maana unaona kwenye Biblia mtu mmoja alilisha watu 5,000, lakini sasa watu 5,000 wanalisha mtu mmoja. Kwenye Biblia imeandikwa mchungaji hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, lakini sasa watu wanatoa uhai kwa ajili ya mchungaji. Watu wanafirisika, watu wanaishi kwa tabu, wanasomesha watoto kwa tabu, wanalipa nyumba, lakini wanaambiwa wamebarikiwa, watabarikiwa, wametumainishwa psychologically robbery. Wametumainishwa hivyo, tuna hiari tu, mpaka anaacha imani, anaanza kuwa mlevi, anaanza kuwa muuaji, anaanza kuwa fisadi, anaanza kuwa anaacha, lakini anatetea tunabarikiwa, au barikiwi. Sasa kidogo huyu mhubiri hapa anajaribu kuonyesha baadhi ya mambo ambayo kwa Kakobe alianza kutokea yenye kutatanisha. Yeye anasema Kakobe alipotoka Korea mwaka 1999 ndipo alipoleta mfumo wa kukadiria watu. Mfumo wa kukadiria watu ambavyo wanauelezea wenye nao wanasema ilikuwa unaenda unasema mimi mshahara wangu ni 400,000, kwa hiyo unakadiriwa fungu la 10 litakuwa 40,000 lisishuke. Haitegemei uliumwa, ulipata matatizo ya aina gani, ukatumia ile fedha, ni nauli zilipanda, ni gari lilipata tatizo, ukatengenezea ile hela 40,000 uliojicommit utalipa. Na ni kama yakaenda, ni kama kukawa na penalty, kukawa na asilimia fulani ya adhabu. Kama ukulipa unapigwa penalty. Mwisho wa siku kukawa na watu wana ili sasa penalty imeshafika mamilioni ya shilingi, imeshafika zaidi ya mshahara wake, kipato chake, lazima alipe, la sivyo atakufa kizaka, atazimia kizaka. Kwa kulikuwa na watu kuuza nyumba, si kuuza viwanja. Kwa maelezo ya huyu mhubiri anasema kuuza viwanja. Kwa hiyo mazingira ya aina hiyo, na baadaye akatoa kitu kinachoitwa changizo, tujenge nyumba ili watu wanaokuja wa kila mahali wao wanapakuta ni mahali panafananiana, kama Daudi alivyosema yenye fahari kuliko Daudi. Huyo ndo aliyesema, si Kakobe kwamba alisema hivyo, lakini huenda maana yake ilikuwa ni hiyo. Daudi alisema nyumba yenye fahari kuliko nyingine yoyote popote pale duniani, lakini baadaye ile pesa ikapelekwa peleka, akasema ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Huko ni kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, ambako kwa sehemu kubwa sheria ndivyo inavyoweza ikakukamata, ndo kwa njia ya udanganyifu kwenyewe huko. Ni kitu ambacho kwa wahubiri ni cha kawaida sana au makanisani kutangaza wanataka kufanya hiki, baadaye unakuta tu kabisa ile pesa imechengeshwa, kuna mahala imefanya mambo yake mwenyewe, na anasema imejenga ufalme. Mgogoro uliopo hapa uko kwenye upatikanaji, jinsi zinavyotolewa kwa watu. Mmemsikia huyo anasema kunakuwa na michango zaidi ya 20, 5, 3, 7, 8 yenye majina tofauti, watu wanatozwa. Lakini pia huko hata ubabe wa ukusanyaji wa hiyo michango, huko ubabe wa ukusanyaji wa kwamba lazima utoe kiti kwa kiti, fungeni mlango, Mtu anakuwa torturing, anafanyiwa torturing kisaikolojia kwamba sasa nisipotoa hapa pana watoto, pana wanawake, pana wanaume, pana nini. Kwa mwisho wa siku anajikuta ile mpaka anatoa, hiari haiko hivyo. Lakini mlango mkubwa uko wapi? Upo kwenye Biblia. Uliwahi kuona mhubiri gani ni tajiri kuliko waumini? Wanaweka kina Sulemani, kina Ibrahim. Ninaongelea mhubiri, siongelee mtu aliyeishi kwenye uchaji. Siongelee mtu aliyeishi kwenye uchaji. Akina Sulemani, akina Ibrahim hawakuwa wahubiri. Naongelea mhubiri. Na kama hiyo haitoshi, misho ya kina Sulemani, je, ndio misho ambayo wahubiri hawa watakuwa nayo? Jibu ni ndio. Watalevywa na hizo mali na kufanya maamuzi mengi mabaya. Ndio maana wengi wao hata sasa wana maamuzi ya aina hiyo. Tuchambue lifestyle ya wahubiri. Tumuone Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa 9 na kuendelea, anasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Unamwona Paulo, yeye ni dhaifu, lakini watu wana heshima. Yeye hana kitu, lakini watu wana kila kitu. Huo ulikuwa ndo uhubiri wa wahubiri. Kumbe kuwa mhubiri ni kuteseka. Kuwa mhubiri sio kuteseka, ni kuwa sadaka ya kuteketezwa, sio kuteseka. Ndo hiyo inaitwa kutoa uhai wako, sio mwili wako tu, kutoa uhai wako kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kuwa na mali ni dhambi. Naweza nikakwambia ni dhambi kuwa na mali ya nyingi kuliko waumini, ni dhambi, kwa sababu zile mali hata kwenye hii Biblia nitakuonyesha hazikuwa zitumike kwa ajili yako binafsi, watakuja ndio. Ndio maana wakati fulani niwahi kukwambia kwamba Mtume Petro wakati huo aliwahi kumwambia Yesu, tujenge kibanda chako hapa, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Yesu akasema, sauti ikaja kutoka mbinguni ikasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yesu akasema haujui hata ulisemalo. Mwandishi hakujua hata la kusema kwenye mazingira kama yale. Yesu akusema sawa, jengeni hapa, jengeni ili mbarikiwe. Hamna, hakukuwaga kitu cha aina hiyo. After all, Biblia imetaka tutoe baada ya kubarikiwa, sio ili tubarikiwe. Kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, baada ya kubarikiwa. Biblia haiamini mmoja kuwa navyo tena vilivyokusanywa pamoja, wengine kupata taabu. Biblia inaamini katika usawa. Mhubiri akiwa na lijumba, akiwa na ligari, ndio, lakini kiwe kipimo cha waumini wanavyoweza kuwa. Yesu ukisikia mhubiri Yesu, ubiri spirit, moyo, makusudio ambayo Yesu alikuwa nayo alipokuja kuhubiri duniani. Hebu nisome maandiko kadha wa kadha hapa. Maandiko kadha wa kadha katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari nianzie wa 9. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vya mwilini? Hapa ndo panakomaliwa. Tunavuna sasa. Unaona. Hebu msikilize Paulo kwanza. Hapa hakuna agizo, hakuna ulazima. Hapa kuna kufafanua tu kwamba muwe mnajua na haya. Lakini sikiliza kinachoendelea katika mstari wa 12. Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Sikia maelezo mengine ambayo matapeli hawa, watakatishaji hawa wanaojipatia mali kwa njia ya udanganyifu ndio wanaoyachukua haya bila kuangalia mbele. Kunakuwa na yanayofunga usemi kwamba pamoja na imeandikwa hivi, lakini mwenye utakayetaka kuvaa nia aliyokuwa nayo Kristo, chukua hiki. Yeye anachukua haka ambako mashetani, wezi, watakatishaji fedha wanajipatia mali kwa njia ya udanganyifu, wanaonyang'anya mali kwa mabavu kwa kutumia silaha huchukua. Sikia kaandiko mstari wa 13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Sasa kuhudumia madhabahu nini? Ni kuhubiri. Chukua hilo andiko kwamba linataka kula vya madhabahu ni kuhubiri. Hawa mashemasi wanaosimama muda wote hawa wanaoshikilia mapepo hawa wanaofagia kanisani hawa wanaopokea wageni hawa, wana mimagari kama ya wahubiri. Tufanye bajeti ni ndogo, wanatumia magari na nyumba za wahubiri. Kwa mfano mimi nina kagari, lakini hata funguo ziliko sijui. Sehemu kubwa, kila aliye na tatizo, kila panapohitaji gari litumike wanalitumia. Mimi ukiniona nalo pengine mara moja kwa miezi miwili mitatu ndio utaniona nimepandama kwenye hilo gari, lakini full time liko inatembea. Nina nyumba ambazo kwa sehemu kubwa waumini wanazitumia, na kama tumepangisha ile mali inayopatikana pale inatumika kuwalipia wengine kodi, kuwasaidia wengine wasiojiweza, kuwapa mitaji na vitu kadha wa kadha. Na mpaka hapa ukiniuliza una shilingi ngapi, huwezi ukanikuta katika kitu wewe na wakanacho, huwezi ukanikuta na hela mfukoni. Sadaka zinatolewa ndio, lakini haziingii ndani, zinakusanywa. Linapotokea tukio la pamoja zinafanya kazi. Kuna wakati zilikuwa nalipa maji, kuna wakati zilikuwa nalipa umeme, lakini kuna wakati mwingine hata umeme, maji hazitoshi, aidha hazilipi, tunalipa kwa njia nyingine. Umeme, maji na ile hela inabaki itakuja kufanya kazi nyingine, kwa sababu mimi nafanya kazi, mke wangu anafanya kazi, na hata wale wengine wanaojisikia kukupa tu kwa moyo wa kupenda wao wenyewe, tukishapata chochote kile ndo tunavitumia kwa matumizi yanayonufaisha wote. Swali hilo kuhoji hapa, wa madhabahuni watapata fungu katika vitu vya madhabahuni. Anayekuwa madhabahuni ni mmoja. Yaani kuwa madhabahuni ni yule anayesema sema. Je, anasema sema peke yake? Hawa wanaoimba pale kanisani hawasemi semi? Wanaopiga vyombo pale, kuna wanaowapa posho 5,000 10,000. Jamaa na yeye posho lake ni 5,000 10,000. Mimi kuna wakati naambiaga hapa kanisani kila mmoja ukitoka unatoka una kitu, twende tukapige kazi, tuwe na cha kwetu na cha kuwasaidia wengine. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi hapa hakuna anayekusanya na nipa mzigo wowote hapa. Wote tunaondoka bila bila, tunaondoka tu, tumekuja kujifunza itupasavyo kutenda mema. Tusilopenda kutendewa tusimtendee mwingine. Kumuomba Mungu atutie nguvu, tujifunze kwa watu waliowahi kutenda mema na faida zake. Hatujaja, hakuna aliyekuja kutoka na mzigo wowote hapa. Hiyo ni sehemu ya mahubiri yangu na maisha yangu, ukija kuyachunguza utayaona. Sisi ndo ambao nasema tukipinga uovu na pinga kwa lugha ile ile wanayotumia wengine, lakini inakuwa Na makali kwa sababu nyuma haina ujanja ujanja. Tukipinga maovu ndio tunapata viminyo, lakini sio kwamba tunakuwa tumetumia lugha mbaya, lugha kali. Ni lugha nyuma haina hatia. Umechunguzwa, tumpatie wapi, ana kando kando wapi, kuna ubaya wapi, haujaonekana. Kwa hiyo hiyo inawaudhi kwamba mtu kama huyu jamii inaweza ikamwamini, kwa sababu wengine tunawafuta kirahisi tukishawaambia mbona na wewe ni chawa hapa, mbona na wewe ulipiga mpunga pale, mbona na wewe ulipiga pigo pale, lakini jamaa hapatikani humo. Kwa hiyo huyu anaweza kaja kuaminiwa. Ndio maana tumepata viminyo vya kila aina, na hawa watakatishaji baadhi na waumini wao wamekuwa wakisema kwamba umepigwa na Mungu. Mnatupiga wenyewe na matapeli wenzenu na miuaji mienzenu, tekaji mienzenu, alafu mwisho mnasoma maandiko, tumepigwa na Mungu. Hakuna shida, kuna shida, acha tupigwe na Mungu kwenye hii dunia. Huenda na nyie mtakuja kupigwa na Mungu kwa maisha fulani wakati fulani baadaye. Na Bwana vivyo hivyo, naendelea kusoma hapo namaliza. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kuhubiri Injili ni kule tu kusema sema. Haya, anayesema ni mmoja. Ninachokuambia hapa, mali za kanisani zinazokusanywa kanisani, kwanza namna inavyokusanywa na mbili namna inavyotumika, sio kwa ajili ya mmoja tu kwa sababu anataka kuheshimiwa. Kuheshimiwa sio tatizo. Watu wa Mungu wengi wamepoteza thamani na picha na focus waliotakiwa kuwa nayo kwa sababu ya kuheshimiwa. Unapoheshimiwa, ile heshima unairudishaje kwa watu wale? Tukisema toeni mali zenu, wekeni akiba kwa Mungu, ni kwa watu hawa. Watu, Mungu ni watu. Kwa hiyo hawa watu wakikuletea hizi mali, wamekuletea wakujengee mijumba, wakununulie mimagari, kama hilo gari halitatumika kwa wote, hizo mali tafuta kitu ambacho kitatumika kwa wote. Hapo hakuna dhambi. Mwisho Paulo anasemaje? Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandike hayo ili iwe hivyo kwa ajili yangu. Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yeyote abatilishe huko kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kwamba nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Haya hayako kwa ajili yangu. Mimi sio hivyo. Mimi ni nani? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mimi Paulo, mimi nitahubirije? Nimehubirije? Nimeishije? Kwanza nianzie 28 mstari wa 30, anasema akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa amepanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. Akakaa katika nyumba aliyopanga. Hapa yatakwambia si alikuwa mfungwa, si kifungo cha nyumbani, si walienda watu wengi, si Paulo alishaponya wengi, alishafufua wafu wengi, alishabariki maelfu ya watu. Akiwa amefungwa kifungo cha nyumbani hapa, asingeweza kuporomosha njenge kwa ajili yake. Aliishi kwenye nyumba ya kupanga. Hawa ndio wahubiri. Utawakuta akina Yohana Mbatizaji, utawakuta akina Yesu, wakuta akina Yeremia, wakuta akina Elia, wakuta akina Musa. Auoni ameacha minjenge ya aina gani binafsi? Hao ndo wahubiri. Nabii si nini, manabii kabisa wa Mungu, hao ndo wahubiri. Hauoni, hautaona. Paulo, msome Paulo katika Matendo 20, anasema nianzie 31 nirukie 33. Anasema kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kuwa miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasha kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe kusema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Mimi sikutamani fedha ya mtu wala mavazi ya mtu, sikupata chochote kwa watu, ila mimi nilifanya kazi pamoja na uhubiri, kuhubiri usiku na mchana, ambako hawa sasa hivi hawafanyi. Lakini nilichukua nilivyo navyo, nilivyovipata nje ya makusanyo, kuwawezesha wengine. Nimekwambia hawa ni watakatishaji fedha, the way wanavyo survive ni watakatishaji fedha, uwezo wanaokuwa nao ambao waumini wanakuwa hawana, alafu wanawaambia ni hiari. Hivi kwa Paulo kama hapa panaweza pakawa na michango hapa. Kuna mara aliwahi kusema changieni kwa ajili ya watakatifu fulani, ili nijapo msiwe na michango tena, pasiwepo na michango. Lakini alikuwa endelevu, lilikuwa la mara moja. Otherwise kulikuweko na uhiari, watu wanatoa vitu vyao wao wenyewe, lakini vile vitu bado matumizi hayakuwa kwa ajili ya mtu binafsi. Mchungaji, kwa wachungaji wetu waishi kwa shida, sio kwa shida tu, wateketezwe. Kuwa kiongozi ni kuwa sadaka ya kuteketezwa. Kutoa uhai sio vitu, sio mwili, ni uhai. Na ndio maana imeonya tusio walimu wengi, na ndio maana waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ni maisha ambayo mpaka unaweza ukasema kama ndo hivyo basi kuwa mtakatifu haiwezekani, kuwa mhubiri haiwezekani. Ndiyo iliandikwa, wengi watataka wasiweze, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, wa Nuhu, dunia ikaangamizwa yote, wakapona 8. Wakati wa Lutu dunia ikaangamizwa wote, wakapona 3. Yameandikwa haya mifano, haitakuwa rahisi. Na mpaka mimi nikikwambia hivi, hata uje unichunguze, unaonaga hapana, kuna namna nyingine, hakuna namna nyingine. Mimi hata kama nimehifadhi fedha kweli, kuna kuwa na fedha naweza kuwa nimehifadhi milioni 1, milioni 2, laki 1, laki 3, laki 5, lakini ujue at any time itafanya kitu cha kunufaisha wote. Sinaga maisha binafsi. Sehemu kubwa ulaji ni ugali, maharage, nyanya chungu, wali, maharage. Sio kwamba najilazimisha, kuna namna ya raha ambayo inavifanya viwe vitamu kuliko vile vitamu ambavyo vinaonekana ningestahili. Na hata ukiniletea vile, waumini waliwahi kujaribu. Sikuwapa nafasi wengi, nikamwambia acheni. Acheni, sio nimejikana na jinyima. Hivi hivi vinavyoitwa dhaifu kama vile akina Yohana, akina Shadrach, Meshach, akina Abednego, sio kana kwamba walipokuwa nakula mtama na maji walikuwa wanasema itafika tu, itakuja kuisha, tutaanza kula vizuri. Hapana, Mungu anavifanya viwe vitamu kuliko vitavyo vitamu. Kwa hatujilazimishi kwa sababu ya ukaribu wetu tunaokuwa nao na Mungu. Nikusomee kidogo kuhusiana na matumizi ya hivi vitu, utoaji wa hivi vitu vitolewe kwenye mazingira gani, lakini pia matumizi ya hivi vitu vikikusanywa. Katika Kutoka, nianzie Kutoka, agizo inatolewa Kutoka 25, linatolewa kwa mara ya kwanza watu watakapokuwa wanatoa, wao wanatoa kwa sura gani? Mstari wa pili, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Lakini mbili, kuna toa baada ya kubarikiwa, sio toa ili ubarikiwe. Wapo watu walitoa hapa katika Nyakati wa Kwanza 29, Nyakati wa Kwanza 29. Hii ndo namna ya kutoa ambayo sidhani kama unaweza ukaiona. Nisome tu kuanzia mstari wa 14. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea, katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mstari wa 17 nduke tu hapo anasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo nawe wapendezwa na unyofu, nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe, nami sasa nimeyaona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Na kuhakikishia kwenye makanisa hakuna hiari. Kuna kitu ambacho huwa watu wanasema sasa amefanya kazi sana, inabidi ajengewe nyumba nzuri, inabidi awe na gari nzuri. Ni hawa watakatishaji fedha hawa wanaojipatia mali kwa njia za udanganyifu ndio wanaokubali hivyo vitu. Lakini Daudi katika Nyakati wa Kwanza 22 mstari wa 5 anasema, Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiweka akiba. Sio nyumba nitakayojengewa mimi iwe na fahari kuliko nyumba atakayojengewa Bwana. Hii ndo misho ya kina Daudi. Daudi yuko mwishoni hapa, lakini hajengewi nyumba kwamba amefanya kazi kubwa sana ya kuituliza nchi na kumwandalia Sulemani mazingira mazuri ya kustarehe. Hauoni hicho? Tuje kwenye matumizi. Tuje kwenye matumizi. Zilitakiwa zitumikeje hizi mali? Zilitakiwa zitumikeje zinapokusanywa? Katika Kumbukumbu 12, nitakuwa nikisoma sana maandiko haya. Kumbukumbu 12 mstari wa 5. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Peleka huko sadaka za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyowabarikia Bwana Mungu wako. Hiyo ni mtatoa, lakini mtaenda kula mbele za Bwana. Sio atakula mmoja, sio atajengewa nyumba mmoja. Na Biblia inasema kuhani Mlawi hana fungu, ni sadaka ya Mungu. Nikusomee na nitakusomea watu ambao waliwahi kudharau kutoa sadaka walipoona, na watu ndio maana sasa hivi wanadharau, hawaendi makanisani kwa sababu ya matumizi mabaya. Kusomee matumizi tena hapa, mstari Kumbukumbu 14 sasa mstari wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake hapo atakapokukaribia Bwana Mungu wako atakapokukaribia, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo, divai au kileo, au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na wa nyumbani mwako. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Hapo pengine ulistua na kileo na divai ni kuudhi. Kadivai kamvinyo sio dhambi kwa Biblia ilikotoka. Tunakazuia kwa sababu kanasababisha dhambi, na Biblia imeruhusu tuwe na uwezo wa kuzuia kitu ambacho tutakiona kina madhara wakati wowote kulingana na hali ya mambo inavyoweza kuwa, kwa sababu sisi ni miungu na tulilolifunga duniani inaweza kufungwa mbinguni, ila liwe linalenga kuleta faida ya wote, sio faida binafsi. Sasa tutakula huko mbele za Bwana. Waumini wanakula mbele za Bwana zaka, malimbuko, matoleo wanayotoa, au anakula jamaa mmoja peke yake. Na kuhakikishia kwa mujibu wa Biblia hii na kwa sheria za nchi ambazo kwa sehemu kubwa zinakuwaga na nia njema, pengine tu utekelezaji ndio unakuwaga sio, badala ya kuwaminya wahalifu wanaminywa wanaoonyesha wahalifu. Wahubiri wakati fulani mamlaka zikija kuangalia mwenendo hao, namna mnavyo survive, mamlaka iliyopo, mamlaka ambayo Mungu anaweza kuja kuinua. Na hakikishia kesi ya utakatishaji fedha, kesi ya kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, psychological robbery, uwaji wa kifikra ambao kwa sehemu kubwa waumini yanakuwa yameparalyze, hayana sauti katika jamii. Wanajua kuokoa ni kukufanya wewe unaimba wimbo, kuvaa lishati lipana limechanika humu kwenye kola, ama lipana tu, lisuruali lipana, misketi mipana mipana, basi wameishia hapo. Ndugu zao wanatekwa, ndugu zao wanauawa, ndugu zao wanaonewa, hawana sauti, hawana action, ni mitaira furu, na mwisho inakuja kuacha na imani kwenye makanisa yenu, na haijawa na faida yoyote kuokoa jamii kwa watu wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaotekwa, wanaoteswa, wanaouawa, wanaolia. Wenyewe si sauti ya watu wao, hawako tayari kuwa pamoja na watu wao, kufa kwa niaba ya watu wao au pamoja na watu wao, lakini yamekazana kusema yanaenda mbinguni. Mbinguni ambako waliingia wenye huruma, walioitoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine, waliookoa wanaolia physically. Kama vile Yesu alivyosema, mtu mmoja alikuwa anaenda Yeriko, akapigwa barabarani, Mlawi akaja akapita pembeni akiwa anaogopa kwamba majambazi waliompiga inawezekana wako jirani hapa, na mimi naenda kumuombea katika ulimwengu wa roho. Kuhani vivyo hivyo, lakini Msamaria mmoja akamchukua, akamsaidia, akamwambia mwenye nyumba ya wageni, hata kama kuna kitu kitazidi ni japo nitakuja kulipa. Yesu akauliza, katika hao watatu nani aliye jirani mwema uliyetakiwa umpende jirani yako kama nafsi yako? Wakasema huyu watatu Msamaria. Yesu akusema nyie kawaombeeni kwenye ulimwengu wa roho wanaoonewa, na ninyi watendeni vivyo hivyo, fanyeni hivi. Lakini hayo yamegeuzwa, sema ni kutoa sadaka, zaka, kumwezesha mchungaji kununulia gari, kuvaa misketi mipana, misuruali mipana, mishati mipana, kufunga maviremba, ndio utakatifu utaenda mbinguni. Mungu wangu, hongera uliyenisikiliza. Hii tunaweka tu ni alama ya kila pando wasilolipanda baba yangu litang'olewa, na la halijang'olewa tutaonyesha moyo wa kwamba tulikuwepo, tumejaribu kutengeneza njia ya Bwana jangwani. Hii ni sauti ya mtu aliaye kitokea kumhifadhi sifa, nayo ni sauti ya yule aliaye kutokea gerezani, ni yule aliyekuwa akilia kitokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu na mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.